Bwana asifiwe sana. Majina yangu naitwa Pastor Jeremiah Ngei. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na zaidi ya yote nimeokoka, nampenda Yesu kama Mwokozi wa maisha yangu. Na leo nataka kuongea kuhusu marafiki. Leo nataka kuongea kuhusu marafiki. Wengi wetu tunatembea na tuko na marafiki wengi, lakini wale marafiki hawana msaada katika maisha yetu. Wale marafiki tunatembea na wao hawana msaada wowote katika maisha yetu. Tuko na marafiki wetu, tuko na marafiki wengi. Hata kwa simu yako umejaza namba mingi, lakini wakati wa kufungiwa nyumba haupati mtu wa kukusaidia. Kwa simu yako uko na watu wengi, uko na marafiki wengi, lakini watu kukusaidia ni wachache. Leo nataka nikufundishe kuhusu marafiki ambao wanakujanga na nia, marafiki wanaokuja na nia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuonyeshe nia ya watu ambao wanakujanga kwenye maisha yetu. Nia. Kila mtu anaokuja kwako anakujanga kwako na nia. Kuna mtu anakujanga kwako akiwa na nia ya kutaka pesa zako. Kuna mtu anakujanga kwako akiwa na nia ya pesa zako. Kwa hivyo huyo mtu usipompatia pesa hawezi akakaa na wewe. Huyo ni rafiki wa pesa. Bila pesa hawezi kaa na wewe. Huyo ni rafiki anakupenda anga kwa sababu kuna kitu fulani unampatia. Hao ni marafiki wa pesa. Bwana asifiwe sana. Na kuna rafiki mwingine anakupenda vile uko. Hata kuna rafiki ukigonjeka hawezi akakuacha. Hata ukitapika ako na wewe hapo ukitapika. Hata ukiendesha ako na wewe hapo ukiendesha. Hata ukiara ako na wewe hapo ukiara. Maana huyu rafiki ni rafiki wa ukweli. Tunatembea na watu wengi, lakini wale watu tunatembea na wao sio marafiki wetu. Wale watu tunatembea na wao ni marafiki wanafiki. Ni heri utafuta rafiki mmoja ambaye ni rafiki wa ukweli kuliko kutembea na marafiki wa uongo. Nimekwambia kwa simu yako umejaza watu wengi. Kwa simu yako kuna marafiki wangapi? Kwa simu yako iko na namba karibu 1000. Kwa simu yako uko na namba karibu 1000. Katikati yao marafiki, wakati uko na shida, kuna mtu anakujanga kukusaidia. Katikati ya hao marafiki, ni nani anaweza kusaidia wakati wa shida yako? Katikati ya hao marafiki, nani anaweza kukuitika wakati wa shida? Tunatembea na watu, lakini wale watu hawana maana yoyote, hawana value katika maisha yetu. Wale watu hawana maana, hawana maana yoyote katika maisha yetu. Ni marafiki wanatupenda kwa sababu ya kile tuko nacho, lakini wale marafiki hawana value yoyote in our life. Tunatembea na watu wasiokuwa na faida, wasiokuwa na maana yoyote kwa maisha yetu. Tafuta rafiki, rafiki ambaye ni wa ukweli, rafiki ambaye anakupenda, rafiki ambaye anaweza akakaa na wewe ukiwa mgonjwa, hata kama wewe sio mgonjwa, anaweza akavumilia shida zako. Wakati mateso yanakuwa mengi, wakati majaribu yanakuwa mengi, tunakosa watu wa kutusaidia, tunakosa watu wa kutushika mkono. Kwa sababu gani? Tunaamini marafiki ambao sio wa ukweli katika maisha yetu. Mungu akupatie marafiki ambao ni wa ukweli katika maisha yako. Mungu akupatie marafiki ambao ni wa ukweli katika maisha yako. Nataka nikuombee leo. Mungu akupatie marafiki ambao watakao kusupport, watakao simama na wewe, watakao kushika mkono. Babu yangu alikuwa ananiambia na Kikamba ati kabo katembea na mundu momwe kute kutembea na ndia 10. Mtazamaji wangu, ati heri kutembea na mtu mmoja mwerevu kuliko kutembea na wapumbavu 10. Nami nageuza kusema ya kwamba heri utembee na mtu mmoja ambaye ni rafiki wa kweli kuliko kutembea na marafiki wengi wa uongo. Tunaharibu masaa, tunaharibu miaka, tunaharibu wakati kwa kutembea na marafiki wasiokuwa na dhamani au faida kwenye maisha yetu.
Hatuna marafiki wanaweza kutusupport, wanaweza kutushika mkono kwa maisha yetu. Hatuna marafiki wanaweza kusimama na sisi kwa maisha yetu. Hatuna watu wa kutushika mkono, hatuna watu wa kutusaidia. Tuko na shida, lakini tumekosa marafiki wa kutusaidia. Hatuna chakula, lakini kwa simu zetu tumejaza watu. Tumejaza watu kwa nini? Wale watu wanatupenda wakati tuko na pesa. Nataka siku moja ujifanye wewe ni mgonjwa na upigie marafiki kama 10, waambie mimi ni mgonjwa na niko kwa kitanda, hata nashindwa kuamka. Hautaona watu wakikuja. Wengine watakuambia simu zao ni mteja, wengine watakuambia wako besi. Lakini pigia watu 10 uwaambie nimeshinda milioni 10, niko na 10 million, kujeni muone vile Mungu ametenda. Utaitwa darling, utaitwa baby, utaitwa sweetheart na watu wengine hata wajui. Utaitwa baby, utaitwa sweetheart. Sio sweetheart, pesa zako ndio zitafanya uitwe sweetheart. Pesa zako ndio zitafanya wakuita majina ya uongo uongo. Hata wale mnapatanga pesa, wache kutumia pesa vibaya. Wache kufurahisha watu. Hao watu unaonunulia misinga, hao watu unanunulia pombe, hao wanawake uko na wao wengi wa kilabu wanakupenda kwa sababu uko pesa zako. Wache uishiwe ndio ujue watu ni wabaya. Hao watu unashinda na wao, hata marafiki, marafiki gani? Wanakupenda juu uko na pesa. Wache uishiwe ndio ujue wanadamu ni takataka. Ndio ujue watu ni wabaya. Watu wanakupenda juu unawabaianga pombe na misinga na sakura. Wache uishiwe ndio ujue watu ni mashetani. Ndio ujue watu. Oh my God. Chunguza marafiki zako. Wacha kushinda na watu wabaya. Watu wengine ni wachawi. Watu wengine ni wachawi wa maisha yako. Tafuta marafiki wa ukweli. Oh my God. Tafuta marafiki wa ukweli. Wachana na marafiki wa uongo. Kuna mtu unashinda na yeye miaka mingi, hakuna msaada anakupatia, hakuna msaada anakupatia. Ni wa nini? Namba mingi umejaza kwa simu hazikusaidii. Ni za nini mama? Hizo namba ni za nini? Na hazikusaidii. Hizo namba ziko na maana gani? Hizo namba ziko na faida gani? Hazina msaada wowote. Basi delete. Hazina msaada wowote. Toa. Toa hizo namba. Ni namba takataka hizo. Namba hazina value. Namba zinaitangwa valueless. Hazina msaada wowote. Hizo ni namba takataka. Futa hizo namba. Wacha kupea watu moyo wako wote. Unapenda mtu ati siwezi kaa bila huyu boyfriend. Ako na maana gani? Ni faida gani anakuletea? Anakupenda juu unalala na yeye. Anakupenda juu analala na wewe. Anakupenda saa zile anakuhitaji mapenzi. Ni mtu anaweza kusupport. Huyo msichana unapenda hivyo, anakupenda juu ya pesa zako. Anakupenda juu ya pesa. Huyo msichana ukigonjeka anaweza kusupport. Huyo msichana ukigonjeka anaweza, hata unakataa kushika simu ya mama yako kwa sababu ya msichana. Wewe umerogwa. Mwenye alikuroga alilipo vizuri. Wewe hutaki kushika simu ya mama yako na watu wa kwenyu juu ya girlfriend. Wewe ni mtu mbaya. Wewe unakataa kushika simu ya mzazi. Wacha nikwambie, hao wasichana unawaona, siku moja utawatafuta hautawaona. Hao watu unanunulia msinga, unawafurahisha na msinga, ni msinga unawanunulia. Hawa ni rafiki zako unawanunulia msinga, hautawaona. Hao unanunulia msinga. Sai wako juu hiyo msinga unawanunulia. Sai wako juu ya pombe yenye unawanunulia. Kosa kuwanunulia pombe. Kosa. Ukipata pesa tumia vizuri. Nunua broti, jenga. Wacha kufurahisha watu. Tumia masaa yako vizuri.
Tumia masaa yako vizuri. Miaka inaenda, miaka inaenda, miaka inaenda. Uko na miaka 40 na bado unatafutana na wanaume. My friend, uko na miaka 40 na unabishana na wanaume kwa kilabu. Uko na miaka 40 na unabishana na wanawake. Uone umechelewa na maisha? Uone uko late? Wewe ni mwanaume, hauna bibi, hauna chochote, hauna shamba, wewe ni mlevi. Uoni unapoteza time? Hauoni? Mungu akufungue macho ya roho na mwili. Wewe ni msichana. Hawa wanaume hawaishangi. Hawatawaisha. Wanaume ni wengi. Wengi sana. Wanaume hawaishangi. Hata wale wanaume handsome bado hawajazaliwa. Ndio wako kwa njia. Ni kukuja wanakuja. Wale wanaume handsome ndio wako kwa njia. Wale wanaume very handsome ndio wako kwa njia. Wale wanaume wazuri ndio wako kwa njia. Saa hii hakuna. Ukweli msichana uko hapo, unangojea bwana wako akuletee sakura. My baba, my mami, unangojea sakura ya bwana. Oh my God. Huyo bwana atakuacha hapo. Huyo bwana atakudivorce. Weka kwa nyumba. Kosa kufanya kazi, tunategemea bwana. Utalilia kwa choo. Kaa hapo wewe. Unangojea bwana wako akuletee sakura. Hizi nyakati za mwisho, fanya kazi. Nunua broti. Chana mambo ya watu. Chana mambo ya wanaume. Wanaume ni waongo, wameangusha wengi. Wanawake ni waongo. Wanawake ni waongo. Wanawake ni waongo. Wameangusha wengi. Ndio waliangusha Samson. Nataka tuombe Mungu akupatie marafiki wa ukweli na Mungu atakubariki. Majina yangu naitwa Pastor Jeremiah Ngei. Nitakuwa na launch kubwa sana pale Joska tarehe 24 hii mwezi, next Saturday. Tarehe 24 hii mwezi wa 5 itakuwa hapo Waiko ndani. Na waalika, ukifika nipigie simu kwa hii namba 0110 86 92 43, 0110 86 92 43. Elekeza mkono wako hapa tuombe. Jehova, nasema ni asante kwa mtazamaji. Mpatie marafiki wa ukweli. Tunakataa marafiki wa uongo katika maisha yetu. Tupatie marafiki watakao tusaidia. Tupatie marafiki watakao tusupport katika maisha yetu. Jehova, tunakuabudu na tunakuinua. Bariki kila moja katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki na kuonekanie. Subscribe hiyo channel yangu, share hii video, share hii mahubiri kwa watu wengi. Ukipatana na watu kwa barabara, marafiki zako, waambie wa subscribe hii channel yangu kwa jina la Yesu. Mungu awabariki.